Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mrembo kutokea Kenya 254 Vera Sidika anaendelea kumake headlines kufuatia umbo lake, na sasa anasema hapendi makalio yake makubwa na anatamani yangekuwa madogo kwa kiasi. Kwenye mahojiano yake na Radio Jambo nchini Kenya 254, Vera Sidika ambaye kwa sasa ameingia kwenye fani ya muziki amesema, "Kusema kweli hata mie sipendi kuwa na makalio makubwa kiasi hiki, hata mie napenda kuwa na makalio madogo, ila sio madogo sana. Ilifika wakati akawa tu yanakuwa na yanazidi, na mie sio mtu wa mazoezi, sio mtu wa diet, kwa kuwa napenda kula chips, pilau, biriani, nyama. Sasa inakuwa ngumu zaidi." Ameeleza hayo Vera Sidika ambaye pia anatamba na makalio yake ya asili. Mbali na hilo, mrembo huyo kutokea pande za 254 Kenya hivi karibuni ameweka wazi kutumia kiasi cha dola 20,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 47 za Kitanzania kwa kufanya upasuaji wa kuongeza matiti yake, na upasuaji huo aliufanya nje ya Kenya, yani nje ya mipaka ya Kenya. So bado story ya Vera Sidika na shepu yake inazidi kuendelea siku hadi siku, kuanzia ile siku ya kwanza ambayo aliposti akisema kwamba ameenda kufanya surgery na kupunguza maumbile yake, lakini baadaye tukaja kuona kwamba ilikuwa ni attention tu kwa ajili ya track yake na project yake ambayo kwa sasa hivi rasmi anatambulika kama pia ni msanii wa muziki and still bado yuko vile vile na shape yake ile ile. So kupitia kwenye interview aliyofanya na Radio Jambo kutokea 254 nchini Kenya, Vera Sidika ameongelea hayo kwamba apendelei sana kuona makalio makubwa, lakini ndio hivyo sasa anayo na ni makalio yake ya asili, na anasema kwamba kupungua itakuwa ni changamoto kwa sababu yeye anapendelea sana vyakula ambavyo vinaongeza mwili, vyakula kama chipsi, pilau, biriani na nyama. Sasa inakuwa ni ngumu sana kuweza kupungua ama kuyapunguza makalio yake, ingawaje yeye sio mtu wa diet wala sio mtu wa mazoezi.